Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine na wasaa mwingine tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametufikisha salama. Jina lake la litukuzwe sana. Na tunamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwema katika maisha yetu, na tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee anavyoendelea kutulinda na kutuongoza kwa ajili ya utukufu wake. Asubuhi ya leo tena tunakwenda kwa ajili ya kujifunza maandiko ya Mwenyezi Mungu. Turuhusu akili yetu na ubongo wetu upate kuelewa kila ambacho Mungu anataka kuzungumza kupitia sisi ili tukielewe zaidi. Ya tuombe kabla ya kwenda kujifunza maandiko ya Mwenyezi Mungu. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, kuwa katikati yetu tunapoenda kujifunza maandiko yako, ni katika jina lako Yesu, amina. Tuangalie pambano lililoko katika ulimwengu huu. Yesu akiwa hapa duniani amewindwa na shetani mara nyingi, na mara nyingi shetani alikuwa akimwinda kwa ajili ya kumkamata, kumuua. Lakini Yesu alikuwa na bidii nyingi, alikuwa na mwana maombi, alikuwa ni mtu wa kujifunza neno la Mungu. Kwa shetani alikuwa akimwinda, lakini Yesu alikuwa hawezi kumkamata Yesu kwa sababu Yesu alikuwa amejikabidhi kwa Mungu. Shetani amemwinda Yesu akiwa mdogo kwa ajili ya kumuua. Alimtumia mfalme mmoja anaitwa Herode, lakini hakufanikiwa. Lakini bado tu shetani hakukoma tu, alimuinda kwa ajili ya kumuua katikati ya Wayahudi, hakufanikiwa, lakini alimuinda kwa ajili ya kutaka kumwangamiza akiwa hapa duniani, akiwa anafanya huduma, hakufanikiwa. Sasa baada ya kupitia hayo, Yesu alihitaji aingie kwenye huduma, lakini kabla hajaingia kwenye huduma alihitaji kwanza abatizwe, ndio baadaye aingie kwenye huduma kwa ajili ya kufanya huduma ya utume aliyoitiwa kwa ajili ya kuja kufanya. Lakini katikati yake alikuwa na mapambano. Alihitaji kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kujikabidhi kwa Mungu, kwa ajili ya kukabiliana na yale mapambano. Katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia fungu la kwanza linaelezea kuhusiana na mapambano baina ya Yesu na Shetani. Yesu alifunga ili ajaribiwe na yule ibilisi Shetani. Kusudi la kufunga kwa Yesu ni nini? Kusudi lake kufunga si kwamba eti kwa sababu ajikabidhi kwa Mungu, hapana. Kwa ni kufunga kwa ajili ya kufunga vifungo vya yule mwovu ibilisi Shetani. Na alijua kabisa kwamba tuna pambano katika ulimwengu. Hitaji kubwa ni kujikabidhi kwa Mungu. Na hata leo sisi tuna pambano kubwa katika ulimwengu tulio nao. Tunahitaji nguvu pekee ya Mungu kwa ajili ya kutuokoa. Sisi wenyewe pasipo Mungu hatuwezi. Katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia fungu la kwanza anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamwijia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mjaribu alimwijia kwa ajili ya kumjaribu. Ujue, ukiwa umekaa kwa muda mrefu hujala kitu chochote, njaa inakuuma, mtu akakuletea hata chakula najisi, utatamani hata kukila kwa sababu njaa inauma. Sasa mjaribu amekuja kumjaribu, amekuja kwa lengo la kumjaribu kupitia chakula, akijua kuwa Yesu ana njaa na saizi anahitaji chakula ili ale ashibe. Amekuja kwa ajili ya kumjaribu kupitia chakula. Na hata leo sisi tunajaribiwa kupitia chakula. Na ndio maana unaona watu wanakula sana, hawana umuhimu hata wa kumtafuta Mungu. Watu wanakula sana na mavyakula mengine hata hayaeleweki. Watu wanakula sana vyakula vingine hata ambavyo havina hata sura ya kuleta hata afya ndani ya mwili wa mwanadamu. Tunakula vyakula ambavyo vinatuondolea hata uwepo wa Mungu katikati yetu. Ibilisi alikuja kumjaribu kupitia chakula. Kwa lengo lake la kwanza alijua nilitumia chakula kwa ajili ya kumwangusha mwanadamu kwenye dhambi. Kumbuka Adam na Hawa waliangushwa chini Kwa ajili ya chakula. Na hivyo alijua Yesu nitamwangusha kwa ajili ya chakula. Sasa amekuja kwa ajili ya kumjaribu chakula. Ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe yawe mikate. Sikiliza, kuna fundisho lingine hapa. Anamtilia shaka, anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Na huku mwanzo alikuwa naye mbinguni, lakini saizi anamtilia shaka, anamwambia ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu. Hiyo ilikuwa yani, alimtilia mashaka kana kwamba Yesu hana uwezo wowote. Yani ikiwa una uwezo, fanya huu mkate uwe chakula. Lakini kingine lilikuwa ni jaribu la Yesu. Yesu angekubali kutengeneza ule mkate, angekuwa ametii sauti ya shetani, asingelikuwa ametii sauti ya Mungu. Angekubali kusikiliza mashauri ya shetani na yeye akaamuru yale mawe kuwa mkate, angekuwa ametii sauti ya shetani, asingelikuwa ametii sauti ya Mungu. Sema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sikiliza, kuna pambano lingine hapa. Huu ulimwengu tulio nao, tuko kwenye pambano na shetani anatuwinda kwa kila nyanja. Leo tunawindwa kwa kila nyanja. Ukiona watumishi wa Mungu wanaanguka kwa namna mbalimbali, mwingine anaanguka kwa zinaa, mwingine anaanguka kwa sababu ya vyakula, mwingine anaanguka kwa sababu ya tamaa ya pesa, anaanguka kwa majaribu mbalimbali. Ni pambano ambalo tuliopo katika hii dunia. Tutatoka kwa namna gani? Ni lazima tujikabidhi kwa Mungu. Shetani yuko macho kwa kuangalia watu. Alimjaribu Yesu. Yesu asingelikuwa amemtegemea Mungu, angeanguka na yeye. Lakini kanuni ya Yesu ilikuwa moja tu, kwamba imeandikwa. Yesu alienda na kauli imeandikwa, kwa lengo kwamba mwanadamu pasipo imeandikwa hawezi kumshinda shetani. Lakini shetani naye alikuja na sauti hiyo hiyo kwamba imeandikwa. Alisoma katika kile kitabu cha kitabu kile cha Zaburi 36 inaelezea kwamba atakuagizia malaika zake watakulinda mikononi mwa usije ukaanguka mguu wako. Kwa shetani naye ni msomi sana wa maandiko, anasoma sana maandiko. Sasa sisi watu wa Mungu, ikiwa hatujasoma maandiko, hatuna ule uelewa wa kuitambua sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Shetani naye anaweza akaja kwa njia ya kupitia haya ya maandiko akaleta vitu vyake kwa ajili ya kuvipitisha. Lakini Mungu anatuambia tusome maandiko na kuyaelewa. Tuko kwenye ulimwengu wa mapambano. Shetani anafanya juhudi nyingi kwa ajili ya kuwapoteza watu wa Mungu kwa Mungu. Mungu anatamani tuwe makini. Mungu anatamani tuamke. Mungu anatamani sana kuwaona watoto wake wakiwa na mwamko wa kiroho. Shetani anapokuja kuwajaribu, wanamwambia imeandikwa. Shetani anapokuja kwa njia zake, kwa hila zake, watoto wa Mungu wanamwambia imeandikwa, tumsujudie Bwana Mungu. Imeandikwa, shetani hautatuweza. Imeandikwa, hatutakula vyakula najisi. Imeandikwa, tusimjaribu Bwana Mungu. Imeandikwa, tumtumikie Mungu peke yake. Yesu alitumia imeandikwa kwa kumshinda yule ibilisi. Jaribu la kwanza la Yesu lilikuwa ni jaribu la chakula. Leo chakula kimewateka watu wengi. Chakula kimewafanya watu wengi kuliko kuisikiliza sauti ya Mungu kwa ajili ya kukimbilia vyakula. Mwingine anaweka kisingizio kana kwamba kile chakula kinaweza kikamfanya akafika mbinguni.
Wengine wako bize na maisha kuliko kuwa bize na Mungu, wakizani kwamba wanaweza wakatafuta vyakula kwa ajili ya kufanikisha malengo yao. Kumbe ni uongo wa yule adui kuwaweka bize, kuwa bize na maisha ya chakula. Nataka nikwambie, kutafuta chakula sio dhambi, lakini kisikupoteze uwepo wako na Mungu, kisikufanye ukawa mbali na Mungu. Ni mtego wa Ibilisi. Mungu atusaidie sana. Kesho tutaona jaribu la pili linalowazuia watu wa Mungu kwa ajili ya kupiga hatua, ila kuwa chonjo. Maandiko unayosoma anaweza akatumia mtu mwingine kwa ajili ya kukupoteza. Mungu wetu wa mbinguni awe.